Kwanza kuanzia mstari wake wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 11. Nataka tusome kuanzia mstari wa 3 mpaka 11. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi 11. Nataka niwashukuru sana wale mlikuwa kwa mazishi jana. Tulienda huko tukasimama na dada wetu, tukazika baba yake. Hawa ni Wakatoliki, sisi tulienda tu kusimama na yeye kumtia moyo. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana wale walienda Chesito kwa assembly. Ni vizuri kujitolea kwa Mungu, kumpa wakati wako na nafasi yako mpe Mungu. Ni kitu kizuri sana. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wake wa 3. Nataka tusome, nitasema 3 start. Tutasoma mpaka mstari wa 11. Aya 3 start.
Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake.
Ngoja, ngoja, ngoja watu wasome. Bwana Yesu, sijasikia sauti ya Devi. Devi. Sijasikia ukitoa sauti. I want you to read loudly. 3 start.
Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu za kuteketezwa, na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Na hata siku ile ilipofika, Elikana alipokuwa akija kumpa mumewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume wake sehemu zake. Lakini Hana kumpa sehemu zaidi, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Kila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Basi tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwake, ndipo yule alipomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Her husband Elkanah will say to her, Hannah, why are you weeping? Why don't you eat? Why are you downhearted? Don't I mean more to you than 10 sons? Verse 9, once when they had finished eating and drinking in Shiloh, Hannah stood up. Now Eli the priest was sitting on his chair by the doorpost of the Lord's house. In her deep anguish, Hannah prayed to the Lord, weeping bitterly. Verse 11, and she made a vow, saying, Lord Almighty, if you will only look on your servant's misery and remember me and not forget your servant, but give her a son, then I'll give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati huu tunaliinua na kulibariki jina lako kwa sababu watu wamekuja Bwana kulisikia neno lako. Ninaomba Roho Mtakatifu atufungue masikio yetu ya kiroho tusikie neno hili liweze kubariki maisha yetu. Bwana ni asante. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Tuketi katika jina la Yesu Kristo. Keti. Masaa yetu yameenda sana na nashukuru sana waliokuja, mzee wetu Baba John, karibu sana. Tunakupenda, tunakuombea mahali ulipo. Amen. Najua unafanya tu kazi huko, ukimaliza huko unakuja kufanya kazi hapa na kazi inaendelea. Na kazi yenye ulianza unaona inaendelea. Inaendelea juu. Bwana awabariki sana. Asante. Fred, tunakupenda bwana. Hata kama mtu hakupigia simu, tunakupenda sana. Kama Nani mzee wetu? Mzee wetu anauliza kila wakati, huyu Fred, huyu Fred. Hata kama hakupigia anauliza sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri ujue kwamba ukiwa katika hii nyumba hii, wewe ni wa familia yetu. You are one of our families, ndio? Na sisi tunapendana. Nataka kuzungumza kuhusu maombi, prayer. Maombi, nataka ujue hii speak microphone si nzuri. Maombi ni kitu cha maana sana katika maisha ya Mkristo. Maombi ni kitu ambacho hauwezi kuepa kama Mkristo, huwezi kuepa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata chakula huwa tunaepa tu, lakini hata kama tunaomba tuna fast, but utakula chakula. So maombi ni kama chakula. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni kama chakula katika maisha ya Mkristo. Na wanasema Mungu hajibu kitu kingine katika maisha yetu. God answers nothing except prayers. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie mwenzako mwambie Mungu hajibu kingine, anajibu maombi. Sasa unajua unaniangalia, angalia mwenzako mwambie, msalimie mwambie Mungu hujibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na I want to talk about prayer kwa sababu kama Mungu hujibu maombi, si vizuri tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye anajibu maombi, si vizuri tuombe. Si tuna mahitaji katika maisha yetu? Kuna watu wanaomba hapo wanataka amani katika nyumba zao. Kuna watu wanaomba hapo wanataka pesa, si ndio? Kuna watu wanaomba hapo wanataka kuanzisha biashara. Kuna watu wanaomba hapo wanataka school fees ya watoto. Kuna watu wanaomba hapa wanataka wanunue shamba. Kuna watu wanaomba watoke kwa nyumba ya kurent waishi kwao. Si kuna watu wana maombi kama hayo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao ni wagonjwa wanataka wapone. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu. Na wacha nikwambie, kama uko katika hali hiyo ambayo wewe mwenyewe unajua, Mungu hujibu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie leo, labda ulikuwa una shaka, ulikuwa una doubt, ulikuwa unashangaa uende wapi. Watu wamekufanya hata mpaka umeenda kwa waganga, umetafuta msaada huko. Nataka nikwambie Mungu anajibu maombi. Aha. Tuko pamoja wapendwa? Wakati wa kujibu ndio iko tofauti tofauti. Hawezi kujibu sisi wote safari moja. No, Bwana Yesu asifiwe sana. The season is different. But my season is my season. My season is not your season. Bwana Yesu asifiwe. Aha, na mimi naomba leo iwe season yako. Naomba leo iwe season yako. Wale wanasema amen, pokea. Let today be your season. Umelia machozi miaka mingi, muda mrefu. Let today be your season. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajibu maombi. Na wacha niwaambie, Mungu huzungumza. Mungu sio bubu. God speaks. And we also speak to him. Na sisi kuongea kwetu kwake ni kuomba. Halo, nataka tuzungumze, ambia mtu wewe kuongea na Mungu ni kupitia maombi. Wewe kuongea na Mungu ni kupitia maombi. For you to speak to God, you speak through prayers. Yeye sio ndugu yako, yeye sio babu yako, yeye sio mjomba yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unyenyekee, lazima upige magoti, lazima usimame uinue mikono yako, lazima uombe Mungu na Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema if you want to grow as a Christian, you must pray. Mwambie mwenzako wewe bado uko sawa vile uliokoka. Kuna watu wengine hawakui. They don't grow. Ushuhuda ni wa sukuma wiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tutakuja kuweka watu hapa na kila mtu atoe ushuhuda.
Utacheka sana. Tutakuja. Nakumbuka wakati wetu sisi tulikuwa tunatoa ushuhuda. Sijui kanisa yetu ilikuwa ni kanisa yote watu walikuwa wanatoa ushuhuda. Kanisa yote. Sijui hatukuwanga wengi ama inaonekana. Sababu kanisa ilikuwa ndogo. Now we used to give testimonies of what God has done in our lives. Na wacha niwaambie wapendwa, kama unataka kugrow, kama unataka kukua katika maisha ya kiroho kama Mkristo, unahitaji kuomba. Unahitaji kuomba. Mtu yule haombi, hagrow. Hawezi kuwa. Nataka nikuhakikishie kama mhubiri, wapendwa, kama uombi hauwezi kuwa. Nakumbuka pastor wetu alikuwa anaitwa Mwanza. Mungu amrehemu mahali alipo, alitangulia, alituacha. Huyo pastor Mwanza alikuwa anatulazimisha. Wapendwa, mimi nilikuwa nachukia sana. Anatupeleka kwa forest. Umeona hiyo forest hiyo ya Showground? Anaenda kuomba hawa askari, anaambia wiki hii tuko hapo ndani. Na anatutuma sisi tunaenda kufyeka, tunatengeneza. Na anasema hapana, beba hata jacket. Nataka twende tutese mwili huu. Mvua ikinyesha itunyeshee, baridi tupige. Wapendwa, tunakaa huko ndani, mimi nasikia kweli pastor anatutesa sana. Na leo tuko vile tulivyo. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Na tukipeleka wengine hapa mtatoroka kanisa. Na sisi hatukutoroka, tulisimama. Jana tulikuwa na Mama Tim na Pastor Kamau, wakati tulikuwa huko wazee walikuja na nywele nyeupe, wanaambia kina Pastor Kamau, ula huyu alitubatiza ndiye alituombea. Nisikie vizuri wapendwa. Lakini utukufu imrudie nani? Na unajua niliwabatiza mwaka gani? 96. 96 ndio niliwatumbukiza kwa maji. Leo ni wazee. Mimi nasikia Mungu nishikilie tu. Nimalize salama. Nimalize salama. Haleluya. Wapendwa, nataka mkikuja matanga yangu unasema huyu mzee amefanya kitu. Yaani mtakapokuja. Watu wengine tunaishi hapa si ni mawe. Hamtaki nikufe. Hata mimi sitaki. Lakini mkikuja, ikiwa mtakuja, mseme tumekuja kweli, huyu mzee amefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona kama huyo pastor alikuwa anatutesa. Maana tulikuwa tunaomba na ni kweli tunaomba, na ikafika mahali nikapenda sana kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanataka kukua kiroho, hautapata fitina ndani yao, hautapata chuki ndani yao, hautapata wivu ndani yao. Kazi yao ni kuomba Mungu. Hawa ndio watu wanakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuavoid fitina, omba. Kama unataka kuavoid chuki, omba. Omba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niwatingize tingize hivi ndio hii maneno ingie. Haleluya. Apenda tulikuwa tunakaa kwa forest, ikifika saa 9 ya usiku baridi imeingia. Wengine walivaa t-shirt, wale natesa mwili. Mungu azungumze. Hakika Mungu alikuwa anazungumza. Nakumbuka kabisa Mungu anazungumza. Na Mungu anatumia mtu mmoja, anapasa anasema tunyamaze. Anasema nini? Na anasema Bwana asema hivi. Na kile anasema kweli inaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa yote town walikuwa wanategemea unabii kutoka kanisa la Christian Outreach. Bwana Yesu asifiwe. Na ungeenda unasema Bwana amenituma. Na wanasema kama ni KG, kama ni PEFA, wanasema nyamazeni. Mungu amemtuma mtu kutoka Christian Outreach, wacha tupatie ujumbe wetu. Na wapendwa, hatungekosa ibada. Tulipenda pastor wetu. Nyinyi mnakosa kosa wapendwa, hamunipendi. Lakini hata kama hamunipendi, Mungu ananipenda. Hata kama hamunipendi, Mungu ananipenda. Mbona umisi kanisa yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona umisi kanisa yako? Eh? Mama Gladys, hata ukikwambia tuende kanisa yetu, mwambie nitakuja tu siku nyingine, lakini tuko na ibada leo. Yaani umisi kanisa yako. Lakini wewe haumisi. Bwana Yesu asifiwe. If you want to grow, you Pray. Wangapi wanataka kukua? Unataka kukua? Bwana Yesu asifiwe. Kukua inamaanisha you become aware. Ugonjwa ikitokezea unajua kwa mapigo yake sisi, that's growth. Wakwambia twende kwa mganga, wanasema hapana, kwa mapigo yake sisi tulipona. You grow. Bwana Yesu asifiwe. Wakikwambia twende kwa mganga, waambie hapana, mimi siendi huko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati njaa inaingia, wapendwa, unajua Mungu huyo aliyekuumba akakuweka hai ata provide. Na unakumbuka katika kitabu cha Wafilipi 4:17 sema he atapeana,
The God shall supply
shall supply our needs. Kwa Kiswahili semaje? Atapeana mahitaji yetu kulingana na utajiri katika ufalme wake. No, Bwana Yesu asifiwe. Hapana sema oh, hatuna, sijui tutafanyaje, sijui tutaenda wapi. Remember, somebody who has grown, he mentioned the scripture. You quote the scripture, he will provide. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia familia yako Mungu anapeana. Somebody who has grown. Lakini sisi ambao hatujakuwa, unaanza kuwaza nitafanyaje? Oh, unapata mtu ameokoka na anaenda kuiba. Anaenda kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu alifanya inaitwa social test. Akaenda kwa kanisa, social test. Kwa kanisa na akatupa shilingi 1000 chini. Social test. Na akasema Mkristo tu mwenye atakubali kwamba nimechukua anirudishie, nitampa 10,000. Ako na 10,000. Mama akaokota. Mama akaangalia akachukua.
kwa ibada.
Basi huyo akauliza, nimeangusha hapo 1000 hapo, umeona ati mimi? Ah, sijaona. Na huyo ameona, aliona akichukua. Sababu unajua alikuwa anamjaribu. Ambia kweli kabisa, akamwambia, wewe ni mgeni. Akaita mwenzake, mwana huyu ni mgeni amekuja leo kanisani, amekuja anataka kunifanya mimi mwizi. Wewe unashiriki wapi? Akasema hapana, nimekuja tu ibada leo, lakini nimekuwa na shilingi 1000 sijui magari. Wewe tafuta mahali pengine. Na unaona uliangushia kwa njia. Jamaa akasema ona sasa, amemiss 10,000. Amemiss 10 social test. Huyo ni mtu ambaye haja grow. Hajakuwa. Angalia mwenzako mwambie huyo hajakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Si peana hiyo 1000 tu. Peana tu 1000 wapendwa. Na hata hapa ikifanyika hapa tukitupa saa hii. Angalia mwenzako kama anaweza rudisha kweli. Angalia. Anaweza rudisha hiyo social test. Hallelujah. Si hata hapa kuna majaribu hapa. Wapendwa, si ndio? Sisemi wewe, lakini si iko majaribu hapa. Hallelujah. Sasa huyo jamaa akasimama mbele ya madhabahu akasema, Bwana Yesu asifiwe, mimi nimeokoka na nimekuja hapa kufanya social test. Na nimefanya social test hapa, nikasema nitupe 1000 hapa na mwenye ataokota ikiwa atarudisha nitampatia 10,000. Akatoa 10,000 akasema ndio hii, nitaka nimbariki. Lakini mwenye amechukua mimi nimemjua, niliona, lakini amekataa kuchukua, amepoteza 10,000. Siwezi kumtaja, lakini Mungu amsaidie aweze kugrow. Ninaomba katika jina la Yesu, watu ambao wamegrow kwa maombi ni watu wanarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wanaona kitu kile kinafanyika si kizuri na anasema hicho kitu si kizuri. Tuko pamoja. Kitu kibaya ni kibaya, kitu kizuri ni kizuri. Praise the Lord. People who pray, they grow. They grow. Hello. Nasema, if you want to have a vision, you need to pray. Si tunawaambia ni vizuri kuwa na maono kwa sababu ya watoto. Watoto ulio nao. Nataka nikutie moyo, nataka nikwambie mzee, if you are here and you have a family and you don't have a vision for that family, wewe ni mtu Sijui tukuite nani. Kama uko na familia na hauna maono ya hiyo familia, hiyo familia hauna maono, mzee, niko naongea na wazee. Uko hapo uko na watoto. Si ndio kama wenye wamekaa, si ndio? Hawa lazima uwe na maono kwa ajili yao. What will you like them to be? Bwana Yesu asifiwe. Ungependa wakuwe nini? Kile hiyo maono hiyo Mungu hutimiza. Let me tell you, Mungu hutimiza. Mungu anajibu. Na ukitaka kuwa na maono, ukitaka kuzaa maono katika maisha yako, lazima uombe. Maono haikuji tu hivyo. Haikuji tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. If you want to have a vision, you pray. Praise the Lord. Visions comes from through prayer. Revelations comes through prayer. Ufunuo. Ni vizuri upate ufunuo. Ni vizuri upate. Niliongea Jumapili nyingine ilipita hapo, niliwaambia ni vizuri ukiwa hapa uone pale. Si niliwaambia namna hiyo? Yes. Ukiwa hapa uone yani penye unaenda. Yaani wewe ukipanda basi unaenda Nairobi na uko Kitale, anza kuona Nairobi. Hello? Yes, usianze kuona Molo, maana uendi Molo. Usianze kuona Bungoma na uko umepanda basi unaenda wapi? Nairobi. Niliwaambia shetani muongo, nilikuwa naambia wapendwa wengine, nyinyi mlinichangia pesa, mkasema nipande ndege. Shetani ni muongo, anaongeza bei. Na mimi nasema akiongeza bei, mimi nitapanda ndege. Mimi nitapanda ndege. Si wakati huo si ndege wanalipishanga hiyo pesa 15,000 hiyo. Mkanipatia na wanasema ndege ni 30,000. Nikasema sasa 15 itatoka wapi? Sasa lakini mlichanga. Na mimi kiroho naonanga ndege. Nitaenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Mtanichangia tena? Ama mlichoka? Nilijua shetani ya ukoo anajaribu kunifuata, lakini mimi nina maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikufa hawa hawakupanda ndege. Sasa mimi wanazuia mimi ati nisipande, mimi nitapanda. Wapendwa wasipende, ninapanda. Maana mimi ni mtu wa maombi. Na mimi naomba na Mungu wangu anajibu. Our God answers. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako mwambie Mungu hujibu. Na anapeana maono. Praise the Lord. Ninaomba uwe na maono juu ya familia yako. Naomba uwe na maono juu ya watoto wako. Ninaomba uwe na maono juu ya kanisa lako. Naomba uwe na maono juu ya kijiji chako. Ninaomba uwe na maono kwa ajili ya wokovu wako. Pigia Yesu makofi. Muwe watu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Pray, pray, pray. Wapendwa, omba. Maombi yanazuia mambo mengi. Yanazuia maadui maombi. Bwana Yesu asifiwe. Pray, wanasema Yesu Kristo mwenyewe akaongea na wanafunzi wake katika Mathayo, akawaambia wanafunzi katika Luka, wanafunzi walimwendea wakamwambia, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Yesu akasema ndugu yako akikosea na arudi aombe msamaha, msamehe mara 70 mara 7. Sasa wanafunzi wakaona hiyo kazi ni ngumu sana. Akasema anikosee arudi aombe msamaha, anikosee arudi aombe msamaha, na mimi namsamehe mara 70 mara 7. Hiyo ni wanga ngapi hiyo? 490 kwa siku moja. Hii inamaanisha hii ni kumsamehe. Na Petro akasema, Bwana, ukiendelea chini, Petro anasema, Bwana, kwa imani tulio nayo hii hatutaweza. Akikuja nitamrarua ngumi. Tuongezee imani. Petro akasema tuongezee imani. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wako kwa maombi hawa wanaweza kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Yesu akawaambia prayer moves mountains.
Prayer moves mountains. Kuna milima katika maisha yenu wapendwa. Maisha yetu milima imejaa, milima ya kutosonga, milima ya kutobarikiwa. Yaani ukitaka kwenda hivi imesimama mbele yako. Halo, mnapanga kununua gari nasimama mbele, nasema kwani unanunua gari unaenda wapi? Sisi hatununuangi gari. Wewe unawaambia bwana wangu tutununue tu boda boda tano. Badala ya gari. Na unaona kweli ni idea mzuri. Naambia oh, tena una advice labda mzee kwa mlima hii hakuna. Kwenu ndio karo mlima iko kwenu. Sasa wewe una advice, unaaliwa ndugu yetu anaitwa nani? Mirei. Unamwambia mzee, mimi nilikuwa naona gari mafuta ndio hiyo, Ruto ameongeza mafuta, na unajua si Ruto ni ulimwengu. Ameongeza mafuta. Ameongeza mafuta, ma spare part, mimi naona watu wanaumia, hata mimi naona watu wa magari, hata nani mpaka unatokea example, mzee tununue tu boda boda tano na hiyo hiyo ikienda ukitatuletea pesa, mwingine aendenge peke yake, mwingine aendenge na hiyo, watatuleteanga pesa jioni kuliko gari. Mpaka mzee anaona kweli, maana mlima iko mbele. Hiyo mlima tunang'oa leo, na Biblia inasema tunaing'oa kwa maombi. Prayer moves mountains. Ninang'oa milima ambayo inazuia usiendelee. Nang'oa milima inayozuia usinunue gari. Ninang'oa milima inayozuia usisonge mbele, usijenge nyumba, usinunue shamba, watoto wasisome. Ninang'oa hiyo milima katika jina la Yesu Kristo. Na kitu kinachoweza kung'oa hiyo milima ni maombi. Angalia mwenzako, mwambie ni milima, maombi. Ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikuangalia wapendwa, ninaona milima mingi sana, na hiyo milima tunang'oa. Nimesimama kwa madhabahu haya na kwa uwezo niliopewa na Mungu, hatuwezi kung'ang'ana kwa maisha. Wapendwa, unataka kusonga mbele, hausongi. Watu wengine hata wajaokoka wanasonga na wewe hausongi. Leo tunatangaza katika jina la Yesu, tunaingia kwa maombi, maana maombi inang'oa milima, tunaing'oa sasa katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi walibarikiwa ama hawakubarikiwa. Kuna jirani yetu nyumbani amejikasa, yeye naye ni pastor na mama yake anashiriki na yeye. Washiriki wakachanga pesa ya kununua gari, wakachanga pesa. Walipochanga, mama akaambia kijana wake, hata mama Timu anamjua, akamwambia sisi kwetu baba, gari linaua watu. Kuna mjomba yako alinunua ikamuua, sijui nani alinunua ikamuua. Hata akamwambia, unakumbuka hiyo kazini yako hiyo ni huyo. Si alinunua, alienda Mombasa akanunua yeye. Iko wapi? Silimuua. Sasa nasema kweli, wachana kabisa. Wachana usinunue. Wazee wa kanisa wanatarajia pasta anunue gari. Alienda akanunua pikipiki, akaiweka maridadi, akaweka masaidimira kubwa kubwa, akaiweka mataa na mulika mulika namna hii. Akanunua na kofia. Yaani akipita boda akaweka exhaust ya kunya brrrr, ile yani sio Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio alifika. Na mimi hata nimekuja kuangalia kiroho sana wapendwa. Nyinyi kunichangia pesa nipande ndege na wanaongeza bei ati ODM iko na mkutano Mombasa. Hiyo tunakataa. Hiyo sio ati ODM, ni mapepo. Mlima wapendwa, simunipeleke tena haraka. Mnipeleke haraka. Ah, simfanye hivyo. Tushinde mapepo. Haleluya. Na mimi natangaza katika jina la Yesu, kupitia maombi ambayo tunaenda kuifanya, hakuna milima itakayosimama mbele. Tunaing'oa yote katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono, sema tunaing'oa. Tunaing'oa kupitia maombi. Milima ya umaskini tunaing'oa, milima ya kulalamika tunaing'oa, milima ya kudharauliwa tunaing'oa, milima ya kuhangaika tunaing'oa, tunaing'oa kwa maombi, tunaing'oa